Karibu katika Redykyulass Channel. Leo hii tuna a very special video. Na mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji mzuri wa Bongo Flava au muziki wa Tanzania, tutajua ni jinsi gani vijana wawili Rayvanny na Diamond Platnumz wameteka soko la Bongo Flava hivi karibuni. Baada ya ngoma yao ya Mwanza Nyegezi kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na kupelekea Baraza la Sanaa Tanzania kuamua kuifungia nyimbo hiyo, watu walizani kwamba vijana hawa wataacha kutunga nyimbo ambazo zina utata, lakini safari hii wameweza kucheza na akili za BASATA na kutunga nyimbo ambayo ukiangalia kwa upande wa pili ina utata, lakini wamejaribu kutumia Kiswahili katika ngazi ya hali ya juu. Mpenzi mtazamaji, Tetema, Tetema, Tetema ni bonge la hit, na hivi karibuni Tetema imeweza kuvunja rekodi kwa msanii Rayvanny kuwa ni nyimbo pekee ya msanii mwingine wa East Africa kuweza kuwa na viewers milioni 1 ndani ya masaa 24. Yani before masaa 24 ngoma hii ya Tetema ilikuwa tayari ina viewers milioni 1 na ushehe. Hii imekuwa ni habari nzuri kwa wasanii wa East Africa, kwa maana tumekuwa tukiona na kufahamu kwamba Diamond Platnumz peke yake ndio ana uwezo wa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 24. Lakini now hii ni record breaking from Rayvanny. Anyway, anatoka Wasafi. So mpenzi mtazamaji, niambie ni kipisi gani au kipande gani cha video ya Tetema ambacho wewe unakikubali na mpaka sasa ina viewers zaidi ya milioni 2. Asante, tafadhali usisahau kusubscribe. Asante.